Kwa nini tunasema kuna shida ukijitenga na Mungu aliye hai? Unajua Mungu ni package. Mungu ni package ambayo nilisema jana, ni package iliyo contain vitu vingi. Imeweka upendo humo ndani, imeweka huruma humo ndani, imeweka msamaha humo ndani, imeweka utu wema humo ndani, imeweka yani vitu mbalimbali. Ukiwa na Mungu lazima uwe na hivyo vitu, kwa sababu yeye ndiye mwenye navyo. Lakini ukikosa Mungu, maana yake hivyo vitu vyote vinaondoka, na vikiondoka shetani anapata nafasi ya kupanda vitu vyake. Ndio maana mtu aliyemkosa Mungu, angalia moyo wake, ubinadamu unaondoka. Na ule utu ukiondoka, unavaa unyama. Na unyama ukisha kukaa, kuna roho fulani ambayo itaishi na wewe, inaitwa ubinafsi. Ubinafsi ukikaa ndani yako, unakuwa mtu mwenye kujijali wewe. Unajali furaha yako peke yako, unajali nini peke yako, watu wengine huna mpango nao. Ndio maana wakati mwingine uko tayari kuumiza moyo wa mtu ikiwa kumuumiza kwake kunakupa wewe furaha. Ni kitu mbaya ubinafsi. Ukishakaa ndani yako, huwezi ukawa na huruma na binadamu wenzako wengine. Unajihurumia wewe mwenyewe. Yaani wewe mambo yako yakikaa sawa sawa, hata kama yanakaa sawa kwa kuumiza wengine, wewe unaona sawa tu. Hujawahi kuona mtu yuko tayari watu wafe, yeye achukue cheo? Yaani wale wanaokufa hana mpango nao, yeye cheo. Hujawahi kuona sisi kule Tanzania, ukimuuliza dada yangu, kuna watu wa ajabu, wafanya biashara wa ajabu ambao wako tayari kutoa kafara. Mnazifahamu kafara? Wako tayari kutoa hizo sadaka. Wako tayari auwe watoto wake ili atajirike, yeye wana hela. Auwe ndugu zake kabisa. Wengine wanaenda mbali, anaua mpaka wazazi wake waliomzaa. Yaani hebu imagine unamuua mama yako uliyekaa ndani ya tumbo lake miezi 9, akapambana, kaenda leba, akajifungua kwa tabu. Alafu leo mtu yuko tayari kumtoa kafara mama mzazi. Anasema mimi siwezi kuishi maisha mataka ya magumu wakati ninaweza kutoa kafara wazazi. Unamuuliza, ina maana wazazi wako hawa kipindi chao hakukuwa na waganga? Hakukuwa na mawichi doctor? Kama walikuwepo, unafikiri wazazi wako hawakupenda kuishi maisha ya kitajiri? Kwa nini hawakukutoa kafara wewe? Alafu unajiuliza, unasikiaje fahari kuwa na mali zenye damu ya wazazi wako? Yaani unaendesha gari unasema niliua mama. Unakaa nyumba ya kifahari unasema nilitoa damu ya mtoto wangu. Unajua wakati wote unafika mahali huwezi kuenjoy hata kila sausage, unakuwa kama unatafuna vidole vya mwanao. Ndio, yani unakunywa kinywaji unahisi kama damu ya mtoto wako, unakula nyama unahisi kama ya mtoto wako. Yani kila wakati huwezi kuwa na furaha. Wakati mwingine shetani akiweka moyo mbovu anakufanya unafanya vitu vya ajabu bila kujua matokeo, kwamba utateseka maisha yako yote. Ndio maana mnaona kuna watu ni matajiri lakini hawana raha. Kwa nini hawana raha? Mali zao zinawasuta, kwa Kiswahili cha Tanzania. Yaani wanaishi kwenye guilt. Kila wakati hana raha na mali zake. Hebu niambie, mtu mwenye moyo mbovu, wengine wako tayari kunyang'anya na maploti ya watu. Anajua kabisa hii ploti sio yangu, lakini anatumia fedha. Ananyang'anya ploti ya mtu, anapandisha hapo jengo. Lakini kila akiliona jengo, roho inamsuta kwamba ulijenga kwenye ploti ya mtu. Tunaona mtu mnampongeza, asante kwa ujenzi, umejenga jumba la maana. Kumbe hana amani. Yaani kuna kitu kinamsuta. Kuna kitu kimejenga guilt ndani yake kwamba eneo hili hukulipata kwa njia halali, eneo hili ulizulumu mali za mtu. Na wengine, yani roho ya Mungu ikiondoka ndani yako, unaanza kuona vitu vina thamani kuliko watu.
Mnaosoma Biblia, umewahi kusoma kitabu kile cha Luka, habari za mwana mpotevu? Umewahi kusoma? Angalia yule kaka mtu mdogo wake wakati amepotea, yeye alikuwa na amani tu. Amesikia mdogo wake amekuja, alafu na baba yake amemchinjia ng'ombe aliyenona. Mwangalia huyu mtu anasema, yani baba huyu jamaa alikuwa hayupo nyumbani, ametumia mali vibaya, amerudi, unamchinjia ng'ombe. Akasema mtoto mdogo wako alikuwa amepotea, alikuwa amekufa, lakini sasa amepatikana. Huyu jamaa amechukia, hataki hata kurudi nyumbani. Kwa nini? Yani kwake ilikuwa bora baki na ng'ombe kuliko mdogo wake. Yani kwake alikuwa na amani, mdogo wake kutokuwepo nyumbani alikuwa na furaha. Yani alikuwa bora baki na ng'ombe, lakini sio mdogo wake kurudi. Kwa nini? Roho ya kimungu ikiondoka ndani yako, unakuwa lidude fulani hivi, jitu katili, jitu ambalo haliwezi kujua thamani ya watu. Unajali mali kuliko mtu. Kwani hujawahi kuona watu ambao anapiga mke wake kwa sababu tu kafungulia TV? Wako wanaume ambao mama baba sipokuwepo TV haiwaki mpaka rudi. Wako watu ambao yani vitu mule ndani vina thamani kuliko mke wake. Kuna watu wanapiga mke kwa sababu tu kuna sahani imevunjika. Sasa unanimalizia vyombo hapa. Sasa unajiuliza kama vyombo vilikuwa na maana, si ungevioa, ungevipanga kwenye kabati ubaki navyo, kama huwezi kuona thamani ya mkeo. Tutazungumza kidogo ile siku ya Sunday. Tuseme kidogo ile Jumamosi. Tuseme kidogo. Yaani nilikuwa nazungumza kwa rafiki yangu pale John. Tulikuwa na seminar pale. Nikasema wakati mwingine wanaume, hebu wakati mwingine akili ziwe zinakujia kwa mbali hata kama hukwenda shule sawa sawa. Akili tu ziwe zinakujia kwa mbali. Yaani unafika mahali unamdharau mkeo aliyekuzalia watoto. Na bahati nzuri sijui watoto wote aliozaa sio wa kwake, ni wa kwako. Uliwahi kumwona mtoto anaitwa kwa jina mama yake? Wote tu ni John Samuel. Huwezi kukuta mtoto anaitwa John Agnes. Umewahi kuona mtoto anaitwa sijui Sara Amina? What tunabeba sisi wanaume. Alafu sasa bado tu hata kaakili kwa mbali kuona thamani ya mke wako pale nyumbani huioni. Mpaka wakati mwingine unasema, "Hai, huyu mama tu yuko hapa mzigo mzigo tu." Alafu namuuliza una watoto wangapi? Watano. Aliozaa nani? Mzigo. Nasema haya, niliwaambia juzi, sisemi haya kwa sababu ya watu wa utawala. Wako watu wanatufuatilia maelfu na maelfu. Ukienda kwenye akaunti ya Pastor Mgogo sasa hivi ni maelfu ya watu wanafuatilia haya mahubiri. Lakini wako watu ambao wako huko wananyanyasa wake zao. Wacha niongee nao kupitia utawala. Kuanzia leo wakome kupiga wake zao, wakome kunyanyasa, wakome kuwafanyia kitu kibaya, waione thamani ya wake zao. Kila siku nimekuwa nikiwaambia wanaume, wanaume, tuseme ukweli. Hivi kama na sisi tungekuwa Mungu atupe uwezo wa kuzaa, kwa jinsi ninavyowafahamu wanaume, mungezaa watoto wangapi? Sema ukweli, mungezaa watoto wangapi? Rafiki yangu hata hilo wazo tu amesema hilo achana nalo kabisa, hilo achana nalo. Ndio maana siku moja nikasema kama Mungu angekuja aseme nataka kurekebisha uumbaji, kila mtu atoe maoni yake. Unataka nirekebishe kitu gani? Wako watu wangetoa mapendekezo mbalimbali, wangesema miguu iwe ya chuma, tumechoka na viatu. Wengine wangesema tunaomba tupe side mirror, tumechoka kugeuka nyuma. Wengine wangesema sijui na nini. Wengine wangesema nywele zikue sana, saruni wanatufilisi. Wengine yani kila mmoja angetoa mapendekezo yake. Kila mmoja angetoa mapendekezo.
Lakini na mimi ningewepeleka ya kwangu. Ningemwambia baba, watoto tuzae kwa zamu. Yaani mtoto wa kwanza baba, mtoto wa pili mama, mtoto wa tatu baba. Unafikiri wa baba wangezaa watoto wangapi rafiki yangu? Nawaambiaga siku zote, wakati mwingine wa mama tunawanyanyasa. Mtu samehe sana. Kwa niaba ya wanaume mimi natubu. Mtu samehe, hatujawahi kuonja muziki huo. Ndio maana uweze kukuta mama na mimba iko hapa, anatembea kama gari ina pancha. Alafu pamoja na hiyo mimba anamhudumia mwanaume aliye flat. Mwanaume yuko flat, anasema naomba chai, chai, chai. Mama anaenda na tumbo lake chai. Anaenda. Amemaliza kunywa chai, anasema alafu unipelekee na maji ya moto bafuni. Anabeba, yuko 2 in 1. Anapeleka maji bafuni. Alafu jijamali naenda kuoga, halijakumbuka taulo, halijakumbuka sabuni, hajakumbuka chochote. Anaenda, akifika kule bafuni ndo anasema niletee na taulo, niletee na hiki. Ndio maana kuna wakati niliongea maneno magumu, mnisamehe. Nikasema kuna wanaume makatili kiasi kwamba hatukimwangalia tu hivi paka unasema kama kuna shetani anafananaje kama sio huyu? Anafananaje kama sio huyu? Unatamani uweke posters, uweke kibao cha direction kwamba if you want to see kabisa. Yaani unakuta mtu huruma haimo kabisa. Hivi kweli ulikuwa wa kumtesa mama na miezi 8? Hospitali wamempa masharti. Mama, usibebe vitu vizito. Anamwangalia, anasema sina mesana. Anamwangalia nesi. Anasema nesi, unamfahamu Alishababu naye kaa naye? Unamfahamu? Yani kweli jitu katili naloishi nalo Boko Haramu halina